Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uvivu. Uvivu ni uzembe, eh? Uvivu ni kutokuwajibika. Unawajibika lakini kwa ulegevu, sio kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mvivu yoyote aliyefikia hatima yake. Yupo. Waliofikia hatima zao wote ni watu walikuwa na bidii sana kwenye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii kubwa kwenye kazi. Vivu, uzembe, dharura zisizoisha, dharura hazikuishi, dharura kila siku, dharura hazikuishi. Sizungumzii kazi ya Mungu, utazungumza kazi ya Mungu, nazungumzia kazi zako binafsi kwanza. Nishazoea hapa tunahubiri mambo ya kumtumikia Mungu, kuimba kwaya na nini, hatuacha ya kwaya kwanza. Nizungumzie kazi zako. Haya, kwaya uimbi na unaifanya kwa ulegevu, acha nizungumzie kazi zako ambazo zinakuhusu wewe. Vivu, kuamka muda unaotaka mwenyewe, tukufanya kazi kwa bidii. Na watu ni wavivu sana. Akienda kazini sio mtu mwenye malengo. Mchungaji Ismail akafundisha akasema, dalili ya mtu mmoja mvivu, mtu mvivu anakwenda kufanya kazi kwa ajili ya tumbo tu. Akienda akafanya kazi akapata shilingi 2000 ya unga na dagaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama anatembea anafua nyumba za watu na nini, unanipigia simu ya nguo. Akipigia simu nyumba moja akapata shilingi 7,000, anapiga mchele nusu kilo, unga robo kilo, dagaa mchele, sabuni kipande, maliza anakwenda nyumbani anapika ugali na lala siku nzima. Akipigiwa simu, nina dharura leo sita, kumbe ana hela ya kula. Vivu. Una pikipiki, una bajaji, unakwenda si Kariakoo. Ukipiga vichwa vyako 7, vichwa vyako 10, unarudi nyumbani kulala. Piga rafiki yako, nije kukute wapi? Kwa kula. Asubuhi unaamka tena, utafuta hela ya kula tu basi. Ni mtu ambaye anatazama hapa tu, hatazami kule. Mawazo yake yako hapa, haangalii kule. Lakini wanaotazama kule wanafanya kazi kupita kawaida, kwa bidii, hawajiumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwenye maisha yangu nimejifunza kitu kimoja. Sipendi nifanye kazi kwa uvivu uvivu. Nataka nikifanya kazi nifanye mpaka nisikie nimechoka, nimefanya kazi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama naumwa najilazimisha nifanye kazi tu, kwa sababu najua nisipofanya kazi nitafeli. Angalia hapo Mithali 21:25. Soma 21:25. Matakwa yake mtu mvivu humfisha. Matakwa yako, maamuzi yako yatakuwa kufisha, maana yake ni kufa. Fisha. Kwa sababu rafiki yangu, utamlaumu Mungu, utampiga shetani bure. Wakati mwingine unamuonea na kupiga, umeshika uchumi wangu. Hajashika, maskini ya Mungu, hajashika uchumi wako Benadeta, Benadeta Lozi wangu, hajashika uchumi wako shetani, hajashika. Shida ipo kwako mwenyewe. Changa kazi. Bwana Yesu, haleluya. Mtu yeyote ambaye ana ndoto kubwa, mtu yeyote ambaye hataki kuishi maisha ya kawaida. Unajua kuna maisha alafu kuna maisha ya kawaida. Yesu asifiwe sana. Kuna maisha ya nini? Ukitaka kuishi maisha ya kawaida, wewe ishi hivyo, kivivu kivivu hivyo. Lakini ukitaka kuishi maisha fulani hivi amazing, hata mtu akikutazama anasema, sisi ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yenye heshima. Maisha ambayo watu wakikuona wanakupigia sauti. Yale maisha hayaji hivi hivi, ni mpaka uamue kufanya kazi kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna muujiza. Haupo hata uombewe namna gani. Kuna muujiza. Kwani hao watu wa dunia kule, watu wa dunia ambao hawajui Mungu, wanaombewa na nani my friend? Nani anawaombea? Nani anawaombea? Hata kufunga wajui. Unaelewa? Vitu vingine kwa sababu sisi tuko rohoni, tunajua shetani anatupinga, lakini vina sehemu ndogo sana, ndogo. Sehemu kubwa ni bidii yako mwenyewe. Bale sana anamwombea. Inamo, nani anawaombea? Ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichowafikisha hapo sio kukaa sina kazi, natafuta kazi nakosa, yani kazi hamna, jamani kazi ni ngumu. Aliyekwambia kazi ni ngumu ni nani? Nani kwambia kazi hazipo? Nani amekudanganya kazi hazipo? Oh, haleluya. Aliyekudanganya ni yule adui wa hatima yako, ndio anakudanganya kazi hazipo, lakini kazi ziko nyingi mno, haujaamua kuzitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hamna. Na mabonde huko. Watu wanalima mboga wanapata, walima mahindi wanapata. Kuna mashamba huko mkoani hapo, umeshindwa kwenda kulima ukarudi mjini, huwezi. Unasema uko tu mjini hapa.